Tuko hapa tunakusalimu mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana tukiwa tunafanya vizuri. Makao yetu, ofisi zetu zipo katika mkoa wa Tanga. Ukifika maeneo ya Chumbageni, basi unaweza kufikia Huruma Online TV kwa ajili ya matangazo na interview mbalimbali. Kwa wakati huu katika program zetu mbalimbali ambazo tunazo kupitia akaunti yetu hii ya YouTube channel yetu hii, basi tunakuletea kipindi kizuri kabisa. Hiki ni cha sayansi na jamii. Tuweze kuiangalia sayansi na jamii online TV inafanya kazi gani. Basi mpenzi mtazamaji, hapa mbele yangu ninaye mtaalamu ambaye tutakuja kumsikia mwenyewe, atajitambulisha yuko wapi, ana uzoefu wa muda gani na amejikita zaidi katika nini. Labda tu mimi naweza nikamwelezea kwa ufupi sana. Yeye ni mtaalamu katika upande, tunapowataja mafundi, yeye pia ni fundi, lakini ni fundi katika eneo gani? Wapo mafundi mbalimbali, lakini huyu amejikita zaidi katika upande wa madishi hizi satellite, lakini katika pia internet tunaweza kumpata fundi huyu, anajua kila kitu ambacho kinafanyika pale. Atatuambia kwamba mafunzo haya amepata wapi, lakini pia uzoefu aliokuwa nao mpaka muda huu ni wa kipindi gani. Kwa hiyo kuna mengi mazuri sana mpenzi mtazamaji tutakwenda kuyapata kwa wakati huu. Mimi naitwa Victor Mkelo, karibu uweze kuambatana nami tuweze kusikiliza mahojiano haya kwa muda huu mfupi. Karibu sana ndugu yangu. Mambo vipi?
Asante. Kwema, habari ya uzima?
Kwema. Safi kabisa.
Safi kabisa.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Hebu
Tunapambana tu pilika pilika za hapa na pale. Kwa majina yangu mimi naitwa Alexi Leonard.
Alex Leonard ni mkazi wa
Alexi Leonard Mkusa ni mkazi wa Tanga hii, lakini asili yetu yani kwetu kabisa ni Iringa.
maeneo ya Iringa.
Ila katika sekta za utafutaji huku na huku tunajikuta tuko huku Tanga, lakini bado tunapambana kwa majukumu ya hapa Tanga, kwamba katika upande wa satellite kama alivyoelezea mwenzangu hapa kwamba kuna satellite aina nyingi sana, ila satellite mimi kubwa ambayo nimedili sana na satellite ya madishi.
Madishi zaidi.
Madishi yote ambayo ukisikia dishi lolote hata upande wa internet, satellite zile dishi zile za internet zile kama mnazionaga sehemu nyingine, ndio huwa pia na dili, kwa sababu ni vyote hivyo viko katika grupu ya satellite. Alafu kingine katika hii kazi nimefanya kwa muda mrefu sana. Hii kazi nimefanya kama miaka 7-8.
Miaka 7.
Lakini katika upande huo wa utafutaji hapa na pale, huwezi kuanza kufanya kazi, lazima uanze kutumia ugumu wa maisha kulingana na vifaa vitendea kazi vyetu vilivyokuwa bado havijafika, bado yani kwamba utandawazi haujakuwa, tulikuwa tunapata tabu sana. Mara ya kwanza tulikuwa tunatumia katika hizi dishi, tulikuwa tunatumia ukifunga dishi lazima uweke TV pale nje, uangalie signal, lakini tukajikuta kwamba wakati saa nyingine unafunga dishi yani inakuwa kama nani. Tukaja tukahama tena kwenye hiyo satellite, tukawa tunatumia vifaa yani vitendea kazi ninavyovizungumzia katika utafutaji wa satellite. Tukaja nikawa natumia nani satellite ya Mediacom, kama mtu anajua ile mashine zile za Mediacom, yale madishi makubwa, lakini ile mashine ile receiver ile tulikuwa tunatumia kwa kusachia kwa ndani, yani kwamba unafunga ndani alafu ile mashine ilikuwa na upande wa alarm.
Ndio.
Ina maana ukitega, ukienda kuzungusha dishi kama signal zipo, ile receiver inapiga alarm kwamba signal zipo. Lakini tukaona haitoshi kwa sababu yani bado unajua kila maisha yanavyozidi kwenda mtu unazidi kugundua zaidi na zaidi na utafutaji. Sasa ikaja tukawa tunapata changamoto ya umeme. Unakuta mteja anahitaji umfungie dishi lakini hana umeme, utafanyeje? Imetupelekea kwamba tukawa bado tunapambana kutafuta huku na kule katika utafutaji. Tukapata kifaa kinachoitwa Satellite Finder ya digital. Hii Satellite Finder ya digital ni mashine ambazo zipo aina tofauti tofauti, ila hii hapa ni mashine ambayo natambua hata anayeniona kwenye mtandao wa YouTube online, hii mashine akiiona tu anaijua hii mashine uwezo wake ni kubwa kuliko nyingine ambazo anazozijua yeye, kwa sababu hii mashine una uwezo wa kuifanya kama mteja hana TV ukaitumia kama upande wa TV. Na pia hii mashine yenyewe kama yenyewe unaweza ukakuta mteja kwake hakuna umeme, lakini ukaitumia hii hii, na nitaelezea kidogo katika hivyo vipengele ninavyovitaja kwa sasa hivi hapa.
Na hii mashine unakuta kuna waya mmoja hivi nimeacha, ina upande wa HDMI na AV input na AV output, na ina upande wa hii software ambayo kwa mfano kama hizi, kwa sababu ni mashine zinazotumia software, kwa mfano kama ime corrupt ku update nani tuseme ku update, ndio tunaitumia kama imeleta hitilafu. Alafu hii hapa ni upande wa charger. Hii inatumia charger hii mashine.
Haitumii betri.
Haitumii, ina betri za ndani kwa ndani, lakini ukiichaji unaichaji kama masaa 6 unakuta imeshajaa, unatumia nayo unakaa nayo wiki 2 wiki 3. Na utafutaji wa satellite finder, hii mashine uwezo wake, dishi kama unalifunga hutumii zaidi ya dakika 5 kusearch, yani kutafuta satellite yake.
Ni ndani ya muda mfupi.
Yani ni ndani ya muda mfupi sana ndio uwezo wa hii mashine.
Hebu kwa mpenzi mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa atakuwa na maswali anajiuliza. Zile kazi ambazo zinafanyika katika king'amuzi ambacho tunatumia majumbani ndio hizo zinazotumika hapa pia.
Ndio.
Hiki ni kama king'amuzi.
Hiki pia ni king'amuzi, kwa sababu nitawaonyesha pia kwamba hiki ni king'amuzi. Nitafunga waya kutoka kwenye dishi, nitaelezea. Nitafunga waya upande wa dishi na utaona picha hapa, na pia naweza kwa mfano kioo uone picha kubwa, nitaunganisha kwenye TV kama mnavyoiona hapa sasa hivi, nayo utapata picha ambayo ni kubwa, ambayo inatoka picha kutoka hapa kwenda huku ndani, na inaonyesha signal, yani function zote ambazo unazozijua zote zinapatikana hapa. Yani hii ni TV na ni king'amuzi na ni rahisi kwa kutumia.
King'amuzi ambacho hakilipiwi.
Na ni king'amuzi ambacho hakilipiwi. Kwa hiyo ndio maana inaitwa yani satellite ambayo inapatikana. Ngoja nianze kuelezea kwanza hii mashine.
Tunasubiri hapo.
Kwa mfano kama hii mashine, unakuta mteja anakuambia kwamba dishi langu halionyeshi, na unamkuta mteja anasema halionyeshi, lakini ukiangalia katika mazingira yalivyowekwa dishi limepigwa kwenye zege, yani floor ya zege ile limepigwa na drill, lakini ukakuta dishi limekaza vizuri, lakini unakuta halionyeshi. Kitu cha kwanza tunachokitumia, tunatumia vitu vifaa kama hivi hapa. Kwa mfano unakuta kwa mteja pale kwenye dishi kuna hii inaitwa RMB. RMB hii hapa huwa tunaipima kwanza ina uwezo. Tunaenda pale kwenye dishi tunaipima. Ukiunganisha hapa kwenye mashine hapa, utaiunganisha hapa, ngoja samani kidogo. Ngoja ni samani kidogo niwaelezee kwa haraka haraka. Tunaendelea. Kuna waya kama huu hapa. Huu waya tunafunguaga ile jicho hili. Tunaita LMB. Tunaifungua hii hapa. Tunaifunga. Hii mashine inakueleza kama hili jicho linafanya kazi kwa uweledi zaidi. Una maana unafunga hapa juu. Huu ni waya ambao unatoka kwenye upande wa dishi. Nitaiwasha mashine yangu. Nitumie na hii hapa ili upate kupata picha kutoka kule. Nitaiwasha mashine yangu.
Hebu onyeshe mtazamaji ni kwamba hapa, mpenzi mtazamaji, ndio mashine imewashwa.
Umeona?
Sasa tunaona jinsi gani ambavyo inakwenda kufanya kazi kwenye screen yetu hapa kama tunavyoiona.
Hapa sasa hii mashine nimefunction pia na nimetumia pamoja na kwamba na kioo hiki nimepata kwenye upande ule. Ukiona hili jicho bovu unatambua kwamba ni bovu, linakuwa halisomi kitu chochote kwenye hii mistari hapa. Na hapa kwenye mashine pia inaonekana hii mistari hapa. Kwa hiyo endapo nitafungua huu waya, nikifungua waya tu hapa utakuta inakata picha kwamba moja kwa moja najua hii imekufa, kama itakuwa nimeshaifunga hapa lakini haifunction hapa.
Lakini hapa tunaona ni nzima.
Na hapa ni nzima. Alafu kingine nikiifunga hapa, hapa inaniambia intensity 27 na quality 0. Ina maana kwamba signal zitakapoingia tu hapa zinaonyesha moja kwa moja kwenye hii mashine kwamba signal zitakapoonyesha moja kwa moja zinakuja mpaka hapa mbele. Nitatoa mfano Hizo signal zitakapoingia.
Mhm.
Kwa hiyo hapa sasa hivi nafungua hii mashine kwamba uwezo wake.
Mm.
Nafungua hapa, nafunga mashine yangu kwenye nani, kwenye upande wa dishi. Huu waya ndio uliotoka kwenye dishi kule nje ambao tumeshafunga kule. Kwa nitaifunga hapa, itapeleka picha moja kwa moja, naifunga hapa kwenye nani. Kama hivyo napata hapa picha pia. Unaona? Picha nimeitoa hapa kwamba nimeshafunga waya, picha ipo.
Mm.
Na nitajueje kwamba signal zipo kwenye upande wa dishi kwamba ni ngapi? Na minya hapa, okay. Hapa kuna channel za madishi tofauti tofauti hapa. Kuna Azam TV, kuna DSTV, kuna Zuku, kuna Star Times, na kama satellite ya mtu anayetumia nani?
Ndio.
Anatumia satellite ya Canal. Kuna signal zinaitwa Canal, zile madishi yale ambayo ya chini ambazo za Afrika Kusini. Kwa hiyo anatumia hivi.
Ndio.
Kwa mfano kama hapa nitajuaje kwamba signal, na minya hapa okay. Nazipata signal za dish kutoka kwenye dishi hapa. Na hapa zinaonekana. Ina maana naangalia kwamba hizi ziko 84 kwa 77. Kwa uwezo wa hii mashine, hata ukiwa huna picha, huna nani, huna kingamuzi, lakini una search unapata channel zote kwa hapa.
Mm. Mm. Zote.
Lakini mimi nimesearch channel 2 3 kwa ajili ya matumizi yangu, kwa ajili ya kusearch madishi. Lakini nikiscan hapa napatikana channel zaidi ya 400 ambazo zinaonekana free na silipii.
Mm.
Zitatiririka hapa, lakini mimi natumia hizi tu, hizi hapa tu, kwa sababu hapa na dishi la Azam na DSTV na Zuku na Star Times na hiyo Canal basi ninazozitumia. Ila endapo ningesema ni search channel zote zingetiririka hapa ambazo tunatumia kwenye mashine hii hapa. Yaani muonekano unaoonekana huo ndio uko kwenye TV.
Mm.
Kwa hizi kazi nakushukuru, ni muda mrefu nafanya kazi, na nipende kuwatangazia hata wenzangu ambao wanapata changamoto za hii kazi za satellite, wanaweza wakatuona kwenye upande wetu wa YouTube kama wana namba zinapatikana kwenu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Mtazamaji anaziona namba zinapita hapo chini, basi unaweza kuweza kufanya mawasiliano na sisi tukakuunganisha pia na mafundi wetu hapa. Huyu ni mmoja kati ya mafundi ambao tuko nao hapa.
mnaweza mkapiga simu moja kwa moja tukapatikana.
Mm.
Tunafanya kazi kwa ustandard ambao ulioko bora zaidi. Sio hapa tu, tunafanya kazi mpaka hata kwenye haya magorofa, hizi mahoteli, wapi, tunafanya kazi kwa uweledi zaidi. Na tunaaminika kwa sababu tunafanya kazi kwa uaminifu ambao uliopitiliza. Asanteni sana.
Haya madishi napenda nifahamu kabla hujawaaga watazamaji. Kuna wakati kuna misukosuko kutokana na hali ya hewa, labda kunakuwa na radi inapiga alafu inaleta madhara. Ningependa kujua, je, tahadhari ni ipi ambayo unawapa watumiaji waweze kuitumia ili kuepukana nayo?
Tahadhari nipende kuwafafanulia kwamba katika hizi upande wa masuala ya radi, radi tujue ni kitu ambacho kikija kinakuja kina athiri sehemu nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo tunatumia kwa mfano kama hizi radi, unaweza ukatumia kitu ambacho kinaitwa kucontrol umeme, kwa sababu niseme kama ni mtikisiko wa umeme. Kama unakumbuka hata kwenye upande wa nguzo za umeme wanafungaga mpaka ule waya wa radi. Ila pia kama una hiyo system ya kufunga ile kuzuia radi pia ipo, ambao unakuta changamoto unaipata, unakuta mara decoder imeungua, unajiuliza imeungua kwa staili gani.
Mm. Mm.
Lakini hasa maji pia yakiingia kwenye hii ya pia yana madhara, kwa sababu yakisha gusana inakuja ina short huku kisha washwa. Lakini upande wa radi ndio hivyo kwamba tunafunga ile cha kuzuia, kifaa kinacho cha kuzuia radi.
Mm. Kipo kifaa maalum.
Vipo vifaa maalum hapo vya kuzuia radi. Kwa mfano kama pia kwenye upande wa control kuunguza hivi tunatumia ile stabilizer vile vinavyoelekezwa kwenye upande mwingine kwamba unafunga stabilizer ambayo ina control umeme kulingana, kwa sababu saa nyingine umeme unakuwa unakuja mwingi na unakuja kidogo, unakuja mwingi, unakuja kidogo.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo pia inasababisha na hivyo, lakini asilimia kubwa radi, sababu kutokana na hali ya hewa saa nyingine unakuta radi sio mara nyingi zinatokea, ila mara nyingi tunatumia stabilizer ili kwa ajili ku control umeme.
Mm.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana kaka.
Asante sana.
Haya, asante, nakushukuru sana.
Haya, basi mpenzi mtazamaji wa Huruma Online TV, tukushukuru sana. Kimekuwa ni kipindi ama wakati mzuri sana wa kuweza kutazama na kusikiliza sayansi na jamii na kwenda namna gani. Na leo nimekuwa na mtaalamu hapa, yeye anahusika katika upande wa madishi, mambo ya satellite. Ameweza kuzungumza mengi, historia yake tumeweza kuifahamu, lakini utendaji wake wa kazi na kifaa maalum ambacho anakifanyia kazi ametuonyesha kwamba hiki tunaweza tukatumia kwa ajili ya kusearch, tukaona picha mbalimbali, lakini sijajua masuala ya vibali na kuwaje labda na kingamuzi, labda siku nyingine atakuja kutuambia hapa. Najua kuna watu wengine wataniuliza hicho kifaa kinapatikana wapi, na mimi nikitafute nikaangalia channel za bure, lakini kwambia kila kitu kina tahadhari zake. Kwa hiyo wasiliana na sisi alafu tuone namna gani ambavyo tutaweza kushauri katika upande wa kitaalamu zaidi. Mimi nikushukuru sana. Naitwa Victor Mkelo kwa niaba ya fundi hapa na jopo zima ambalo lipo nyuma ya kamera kuhakikisha tu kwamba kipindi hiki cha Sayansi na Jamii Online TV basi kinakwenda kuonekana. Nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema. Usiache kusubscribe katika channel yetu, lakini pia comment, like na kushare ili wengine waweze kunufaika na elimu hii. Asante.